Ndugu mtazamaji wa Hebron TV, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ninakukaribisha katika kipindi chetu cha Caleb Tuongee ambacho kinakujia kila siku kama ya leo katika muda huu ambao tumeanza kipindi chetu. Na leo tena tunayo mada ambayo tutakwenda kuiangalia kwa undani pamoja na mgeni wangu ambaye ametutembelea hapa studio siku hii ya leo. Na ila utambue kwamba kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana, Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Mahala hapo pana ibada kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea, na kila Jumatano saa 10:30 jioni na kuendelea. Na katika ibada hizi tuna msifu Mungu, tunamwabudu, tunasikiliza neno la Mungu lenye uzima, na tunapata maombi na maombezi ambayo yanatufungua na yatakufungua na kukuweka huru mbali na vifungo vyote ambavyo vinakusumbua. Karibu wewe na familia yako na jamaa yako na wafanyakazi wenzako ili muweze kupokea baraka za Bwana. Kufika hapa Mbezi kwa Msuguri, ENCC Mji wa Bwana, utapiga namba zinazoendelea kupita katika skrini yako hapo chini na utafika bila matatizo yoyote. Leo ninaye mgeni hapa ambaye ametutembelea. Kabla sijakutambulisha mada ambayo tutaidadavua katika siku ya leo, ajitambulishe kwanza, yeye ni nani, ametokea wapi, halafu tutakwenda kuangalia mada yetu moja kwa moja. Karibu mzee, watazamaji wako tayari kukusikiliza. Ajitambulishe, halafu tutaendelea na kipindi chetu siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Leonard Barongo, msharika wa NC Mji wa Bwana na mzee wa baraza la kanisa. Nawasalimu katika jina la Yesu.
Amen. Na mimi nitakayokuwa nikiongoza kipindi hiki naitwa Tito Mgweno, nami pia ni mtendakazi hapa ENCC Mji wa Bwana. Na mada yetu ambayo tutaiangalia kwa undani siku ya leo inasema mwanaume na baraka. Mwanaume na baraka. Kumbuka kwamba kipindi hiki cha The Calebs kinahusu zaidi wanaume, kwa hiyo masuala mengi tutakayokuwa tukiyajadili hapa na kama tulivyokwisha kuyajadili mara nyingine ni yanahusu wanaume. Lakini mwanaume ndiye kichwa cha familia, hivyo anapoguswa mwanaume anaigusa familia nzima. Hivyo karibu wewe mtazamaji wangu, hujakosea kufungua Hebron TV siku ya leo, uko mahala sahihi. Na kwa kuanza, labda nianze kukuuliza mzee Barongo kwamba baraka hasa ni nini? Kwa uelewa wako na ufahamu wako, wewe ni mzee sasa, unaweza kutueleza hasa baraka ni nini? Karibu.
Asante. Baraka kibiblia hasa ni mamlaka ya nguvu za Mungu kuwaendea wanadamu. Baraka hutolewa na Mungu mwenyewe. Mungu ndiye aliachilia baraka kwetu sisi viumbe wake. Ndiye akasema nendeni mkatawale, mkamiliki hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Ile ilikuwa ni baraka inatoka kwa Mungu mwenyewe kutuachilia kwetu sisi. Kwa hiyo baraka kwanza ni mpango wa Mungu, lakini pia ni spiritual power, kwa Kiswahili si niteje, ni nguvu za kimungu. Mungu ambaye anaachilia kwenda kwa wale watu aliowalenga au aliowaridhia.
Okay.
Asante.
Na watu huwa wanasema kwamba mtu kuwa na labda fedha, magari, hiyo ni baraka. Hii je, unaizungumziaje? Kuwa na nyumba nyingi, kuwa na fedha nyingi, kuwa kujulikana sana, wanasema hii nayo ni baraka. Sasa mzee, sijui hii unazungumziaje nayo? Ni baraka au ni nini?
Sijui niite baraka au niiteje. Kama nilivyokuambia kwamba Mungu aliachilia baraka kwetu sisi tukamiliki na kutawala, kwamba tukatawale vya baharini, vya majini na kadhalika. Kwa hiyo vyote hivyo tulivyovingelea, nyumba, magari, mashamba na nini, vyote sosi yake ni uumbaji wa Mungu. Hata magari unayoyaona sosi yake ni chuma, ni madini. Kwa hiyo yote ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini angalizo moja tu nakupa, na la msingi sana kwa watu wote. Mungu alipoachia baraka kwa viumbe wake, hasa wanadamu, hakuweka mipaka. Hakuweka mipaka Mungu. Biblia inasema kwamba Anaonyeshea mvua wema na waovu.
Mm.
Baraka ya mvua huwapa wote wema na waovu. Hicho kipengele tu cha mvua, lakini anamaanisha kwamba baraka zake zote ameachilia kwa watu. Na hii ikupe kujua kwamba Mungu hasumbuliwi na hazina zako ulizonazo.
Mm.
Uwe na majumba tele, uwe na fedha tele, uwe na mifugo tele, uwe na kila namna, Mungu haimsumbui.
Mm.
Mungu kinachomsumbua ni moyo wako. Hicho ndicho kinachomsumbua Mungu. Ndio maana utakuta watu wengine wanajivuna kwamba wana baraka za vitu, lakini kumbe hazitokani na Mungu.
Okay.
Lakini kwa sababu Mungu alisha release, wanatumia mlango mwingine kupata hivyo vitu. Sasa utajichambua mwenyewe ndani ya nafsi yako kwamba wewe unatembea baraka za Mungu au za kiganga. Hiyo ni yako wewe, mimi sijui. Lakini nachojua ni kwamba baraka ni mpango wa Mungu kwa uumbaji wake.
Okay.
Basi
Okay. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukasema kwamba baraka ni kibali cha Mungu au karama ya Mungu inayoleta mafanikio.
moja kwa moja, moja kwa moja,
Okay. Sawa. Hiyo nafikiri ndio inayotoka kwa Mungu.
moja kwa moja.
Sawa. Kwa hiyo kuna baraka tunaweza tukapata kama ulinzi, nao inaweza kuwa ni baraka ya Mungu.
Yes, labda nikusaidie, hebu Zaburi ya kwanza, hebu tuende kwenye Zaburi ya kwanza, kama unaweza kufungua hapo Zaburi ya kwanza,
Sawa. Karibu. Ndio. Okay. Zaburi sura ya kwanza
Zaburi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
mstari wa kwanza
Mistari ni michache. Ehe. Unaona neno linaanzaje hapo?
inasema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki.
Hapo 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 unaona neno heri,
Ndio. Ndio.
amebarikiwa yule asiyekwenda.
Okay. Katika shauri la wasio haki.
Hilo neno la Mungu kwa mtunga Zaburi,
Mm.
amebarikiwa yule. Heri maana yake ni baraka.
Ndio.
Amebarikiwa yule asiyekwenda kwenye hili sio haki.
Shauri la wasio haki. Mm.
Anayekwenda kule hata akivipata vile havina Mungu, kwa hiyo havina baraka ya Mungu. Na Waswahili wengi wanasemaga hivi havina baraka ya Mungu bwana, havina baraka ya Mungu. Wanamaanisha kweli, kwa sababu hata shetani, kumbuka shetani alikuwa mbinguni na anajua mbingu kushinda mimi na wewe, na anajua vichochoro vyote vya kule.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo anajua jinsi ya kutupigiza tusipokaa kwenye njia ya Mungu. Kwa hiyo unakuta watu wengi wamefaidika na mali na fedha na kila namna na kila namna, lakini nenda kwenye hekima yake ndio utajua ana baraka za Mungu au za kipepo.
Mm. Okay. Kwa hiyo unaanza kunifumbua macho kidogo kwamba kuna utajiri usiotoka kwa Mungu
100%.
na kuna utajiri unaotoka kwa Mungu.
100%.
Unaweza ukaujua ukagunduaje labda huu umetoka kwa Mungu au ni ngumu kuja kuutambua
Hasa inahitaji wokovu.
wokovu?
Inahitaji wokovu. Kwa mtu aliyeokoka akampokea Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, maana yake Biblia inatuambia kwamba Yesu ni ndani ya yote.
Mm. Mm.
Hekima yetu ni ya kiungu, ni ya Yesu Kristo, hiyo ndani yetu sisi. Tutapambanua tu. Lakini kama hujaokoka, hauna Yesu wa kumaanisha ndani yako, uongozi na hekima ya Mungu, utavifurahia vyote unavyopewa ukidhani ni salama. Kwa mfano, mkurugenzi yuko ofisini, ameletewa hela ya misaada ya labda dawa za wagonjwa, labda malaria.
Ndio. Mm.
Katika zile dawa anakoledi na wenzake wanaiba kwenye bilioni 7, wanachukua bilioni 4.
Mm.
Wakishachukua zile bilioni 4 wanakwenda huko kwao, wanajenga majengo, wanafanya hivyo, wanafanya hivyo, wanashangilia na walio wengi. Wanashangilia na walio wengi.
Wengi.
Na wale walio wengi wanadhani wale wasai bwana wamebarikiwa sana, wale wamebarikiwa sana. Siri anaye yule mwenye vile.
Kwamba amevitoa wapi?
Ehe. Nyinyi mnashangilia vya machoni, ndio yule anatuambia angalia mwili usikutese.
Mm.
Usiige kwa kusikiliza matakwa ya mwili.
Mm. Mm.
Hiyo maana yake ni kwamba uongozwe na Roho. Mimi Tito hapa, mtumishi wa Mungu, wewe ukinipa kitu nitakuwa na amani nacho, hata kama ni kidogo nitakithamini sana, kwa sababu najua huyu ni mtu nayejua kabisa anamtumikia Mungu, anampenda Mungu, anamwamini Mungu kwa gharama zote.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mtu ataniletea Land Cruiser pale, anasema nimkuzawadia, siwezi kuichukua kiwepesi.
Utajiuliza kwanza.
Nini kimekusukuma kunizawadia? Na imetokana na nini? Na isitoshe nitachunguza hekima yako, nitagundua tu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kuna baraka Nimeshakwambia tangu mwanzo kwa Mungu aliachia baraka kwa watu wote. Mungu hana tabu na utajiri wako. Hana tabu, hana tabu. Hana tabu na elimu yako, hana tabu na wealth na uongozi wako, hana tabu. Mungu yeye huwa anautazama moyo. Huwa anautazama moyo. Na baraka za kiungu zote za Mungu zitokazo kwa Mungu zinaongozwa na Roho Mtakatifu peke yake. Kwa hiyo nikajibu swali lako, nafikiri niko sawa.
Na
Kutambua kwamba hizi baraka zinatoka kwa Mungu, hazitoki kwa Mungu. Maandiko yanasema mtatambua kwa matendo yao. Baraka ambayo haitoki kwa Mungu, kwanza utaikuta imejaa kiburi, imejaa dharau. Jirani yako huyu hapa na wewe uko hapa, tu nyumba yako hii hapa na jirani yako huyu hapa. Angalia tu maisha yanavyoenda utajua. Anaweza kuja akapaki gari kwenye mlango wako kwa sababu wewe una gari, ukamgongea, kaka, samahani, naona gari umeweka vibaya. Atakachokujibu utajua kabisa huyu hamna Mungu. Na hizi sio baraka, hizi ni mateso. Lakini mwenye Mungu hatapondeka. Atakwambia, nisamehe mtumishi wa Mungu au nisamehe jirani, dakika moja naomba nitoe gari. Na anakupa sababu kwa nini aliweka. Sio, unanielewa?
Nakuelewa.
Hiyo ndio chanzo cha kujua tofauti ya baraka za Mungu na baraka sio za Mungu.
Hizi zimejaa majivuno
Zimejaa majivuno.
kwamba mimi ninacho,
Mimi ninacho. Na sio majivuno tu, zimejaa pia vita. Zimejaa pia vita, mapambano na asiye nacho.
mapambano kati ya mwenye nacho na asiye nacho. Okay. Na kuna baraka nyingine niliwahi kusikia, na afya njema nayo ni baraka.
Kubwa sana. Afya njema ni baraka kubwa sana.
Unaweza kuielezea kidogo?
Mtunga Zaburi, sikumbuki Zaburi gani, anasema nitakutumikia nikiwa kaburini, nitakutumikia nikiwa kitandani.
Siwezi.
Kwa hiyo afya njema ni baraka kiwango cha juu.
Okay. Na tukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 15 kwenye mstari wa 26 hivi anasema, mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Yaani Bwana ana uwezo wa kutuponya na pia kuponya mpaka tulivyo navyo.
Unasoma kitabu
Kutoka sura ya 15 mstari wa 26.
Kutoka 15
Kutoka 15, hebu soma mstari wa 26, nafikiri nimepatia pale.
sura 26. Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake, na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Ponyaye, ya. Hii anamaanisha yeye ni Jehova Rafa, Mungu anayetuponya.
Exactly. Exactly.
Na inaonyesha kabisa kama Mungu anatuponya, haponyi miili yetu tu, anaponya na vitu vyetu vinakuwa vimeponywa.
Ni sahihi.
Na ninukuu maneno ya baba yetu Bishop DM hapa. Siku moja aliongea kwamba, akasema kwamba kwenye afya njema, wewe mwili wako unaweza kuwa na afya njema ukamshukuru Mungu, ni jambo jema, lakini ukawa pia unatoa uzima kwa watu, ni jambo jema, na ukawa unatoa uzima mpaka kwa vitu vyako. Anasema unaweza kuwa na simu ukaitumia mpaka ukaichoka mwenyewe, ukaamua kuiacha ukanunua nyingine, lakini sio kwamba imekufa au imeibiwa, ipo tu, ina afya njema. Kwa hiyo afya nafikiri imejikita katika masuala mengi kulingana na hii baraka ya afya. Sijui hii nayo unaikubali au ehe.
Naikubali. Unajua baraka ya afya na ya ulinzi ni vimefungamana.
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 Sawa.
Ndio maana maandiko yanakwambia, hata nafundisha kipindi hapo cha Nguvu katika Neno, huwa naugua sana anapokuwa anasema jambo afu watu wasikilizi. Iko namna hii. Mungu anataka kutunza afya yako. Tuseme akupe, tuongelee baraka, akupe baraka ya afya, akupe baraka ya ulinzi. Lakini ana kanuni. Kanuni yake ni hii:
Okay. Ili akupe afya njema lazima utumie kanuni.
akupe afya njema. Kanuni, kuna kanuni, formula.
Formula.
Ndio maana nikasema baraka na ulinzi ni vitu vinavyofungamana.
Ipi hiyo?
Amini, afya na ulinzi vinafungamana.
Ndio.
Ni baraka ambayo inafanana, inashikamana. Kwa mfano, Unamwona Suleiman anaweka kwenye kiti cha ufalme, lakini anawaza mbali, anaona baba yake alivyokuwa anataabika na wale watu kuwatawala, pamoja na Mungu kumpenda sana Daudi kushinda falme wote. Na Suleiman anapata akili hapa, anasema kama yule mwamba alihangaika nao hawa, hii mimi bwana, hii inahitaji neema ya Mungu.
Ngoma nzito.
Unaona anakwenda mbele za Mungu, anamwambia Mungu, mimi nahitaji nini?
Hekima
Hekima. Yaani mimi ukinipa hekima ya kuwatawala hawa itakuwa imetosha. Mungu nini anaachilia? Alivyoona anasema unataka hekima, akamwambia yani wewe sasa ndani ya hekima vitu vyote utapata.
utapata.
Ya ulinzi utapata, ya afya utapata, ya utajiri na mali utapata, ya watu utapata.
Ndio.
Unaweza ukaona. Kwa hiyo na Suleiman kuishia hapo, Biblia inatuambia katika watu walikuwa, wafalme walikuwa wanatoa sadaka au dhabihu za viwango vya kutisha ni Suleiman. Inasemekana kwamba yani ng'ombe alikuwa akichinjwa ni matera na matera ya mbolea. Yaani huwezi hii mji wa Bwana haitoshi kuweka mchinjwa huu,
Mmoja.
alikuwa anamtolea Mungu dhabihu. Kwa hiyo ili ulinzi upate ulinzi kwenye fedha zako, kwenye mali zako, kwenye watoto wako na kwenye vitu vyote, ni lazima usimame katika kipengele kinachoitwa dhabihu. Jidhabihu pale unapoabudu. Jidhabihu pale.
Unapoabudu
Wachungaji ni wengi, lakini baba ni huyu.
mmoja.
Kama baba Yesu alivyokuwa kichwa cha kanisa, na sisi tunaye baba hapa ambaye kwa yeye tunapokea mafuta mbinguni na yeye anapeleka vyakutu vya chini kumpelekea Bwana. Unaweza ukawa. Kwa hiyo siri ya kupata hiyo afya njema na kupata huo ulinzi ni wewe kujidhabihu kwa Mungu. Huwezi kujidhabihu hewani.
Okay.
Huwezi kujidhabihu hewani. Wale kusema anatoa huku na huku na huku ni jambo jema. Mungu anasema wewe toa, yani kote ni jambo jema. Lakini kuna mahali Mungu anakuallocate kukuangalia. Pale ndo Mungu anakuja kuangalia akaunti yako hiyo ya akiba yako mbinguni umeweka wapi.
Yeah.
Kwa hiyo baraka ya ulinzi na baraka hiyo ya afya njema ni lazima uiprotect kwa sadaka zako.
Kwa hiyo hapo unataka kutuambia ni lazima uwe na madhabahu ambayo unaabudu.
Ni lazima.
Sio kila madhabahu inakuwa yako. Uwe na madhabahu maalum ambapo utamtumikia Mungu hapo kwa dhabihu zako, kwa sababu huwezi kutoa dhabihu hewani bila madhabahu.
Amen. Amen. Haiwezekani.
Sawa.
Na sio tu wanadamu tu au sio tu tuliookoka, hata wale wa gizani,
Ndio.
Tena wale ndio wanafanya hatari zaidi, kwa sababu wanafanya kwa juhudi kushinda sisi hivi. Sisi tumekuwa kama vile tumeridhika, lakini wale wa gizani, yani akiambiwa bana, nataka ukalale juu ya mti ukiwa uchi siku 7, upigwe upepo huko juu, yuko tayari kwenda kukaa kwenye mti uchi siku 7. Lakini wewe uliokoka ukiambiwa kanisani tuna maombi ya siku 3 tukeshe, utakuja nusu siku. Nyingine zote una sababu, lakini bado unahitaji afya na ulinzi.
Ulinzi.
No. Kanuni na vigezo.
Okay.
Ukisoma nitakupa andiko hapa Torati sura ya 7 mstari wa 15. Hii inaongelea habari ya afya, inayosema hiyo baraka za afya.
Sawa.
Anasema Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini ataweka juu ya wote wa kuchukia. Umesikia ya mwisho?
Kwa hiyo anakulinda wewe kwa kukuondolea maradhi, lakini wale wanaokuchukia maradhi yatakuwa juu yao.
Yaani maana yake ni hivi, sisi ambao tukwenda jeshini tunafundishwa principles za kijeshi kwamba ukishaona eneo limetekwa na adui, unatuma wale wasiojulikana wanatega mabomu katika wakati ambao haujulikani. Kwa hiyo yeye adui huko atalala, atapumzika, anajua akitoka anachukua hii njia kuja kukuataka. Anapopita kwenye hiyo njia, yale mabomu sasa ndiye anamshughulikia yeye mwenyewe, yanamlipukia.
Yanamlipukia.
Kwa hiyo yeyote atakaye kuja wewe kusurubu, Biblia inasema wazi, Mungu atarejesha yale mapigo kwao wenyewe.
Ulinzi wa Mungu.
Ulinzi wa Mungu
Hiyo nayo ni baraka ya thamani kubwa sana.
kubwa sana, ya thamani kubwa.
Sasa kuna kitu kingine Kuna msamaha wa dhambi au wokovu. Hii nayo inaweza kuwa kwenye fungu la baraka, kusamehewa dhambi, au hii tunaweza tukaiweka fungu gani?
Nadhani turudi kwenye Zaburi ya kwanza hiyo hiyo, inasema wazi tu kwamba heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, maanake asiyekwenda katika watu ambao hawamchi Mungu.
Yeah. La, sio haki. Sawa. Au Zaburi ya 32 mstari wa kwanza nafikiri pale.
Au Zaburi ya 32.
Yeah.
Sasa kinyume, yani kinyume na kutokuwa na wokovu, maana yake ni kuwa na shetani.
Ndio.
Na katika maandiko yanasema kwamba kuna tunda la Roho ambayo inatufundisha tunda la Roho, utu wema, amani, furaha, nini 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 nini. Na watu wasiokuwa na tunda la Roho maisha yao ni kama washerati hivi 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 hivi. Unaona? Unaona tofauti yake sasa.
Ndio.
Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kupokea baraka za Mungu na kuhifadhiwa ndani ya baraka za Mungu ni lazima awe na tunda la Roho. Anaposema tunda la Roho, maana yake ni kwamba uwe na Roho Mtakatifu anayekuguide na kukuelekeza na kukuongoza katika yale yanayotafsiriwa pale.
Okay.
Nje ya kuwa na Roho Mtakatifu, mimi nataka nikwambie kweli, mtumishi wa Mungu na unanisikiza mahali hapa, nje ya kuwa na guidance ya Roho Mtakatifu, uwe na hakika utataabika sana, utachelewa kufika, utachelewa kufika, kwa sababu zile establishments za duniani zile utakuwa una msuli wa kushindana nazo. Unamtaka Mungu ndio muokoka, lakini sasa uongozi na Roho. Kwa hiyo shida ndogo ambayo inakukabili wewe ndogo inakuwa kubwa, mlima mrefu. Unaona? Kwa hiyo uko tayari kumsikiliza hata wa dunia akusaidie. Unaona? Ndio unapasa unapoenda kumwacha Mungu.
Ambaye hata huyo wa dunia hana msaada na wewe.
Ana msaada. Ana msaada. Msaada unapatikana madhabahuni. Kimbilia madhabahuni. Wapigie watumishi wenzako ambao wameokoka kama wewe, ambao una uhakika nao. Maana sisemi kama kukusali kanisa la wokovu au kumkiri Kristo ndio mtu kudhibitisha wokovu wake ndani. No, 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 no. Biblia inasema imani hudhibitika kwa matendo.
Ndio.
Faith without action it is dead.
Ndio.
Kwa hiyo lazima umdhibitishe kwamba huyu Tito nayeongea naye au nayempigia kumpa shauri hili, je, Roho Mtakatifu ndani yangu ananishuhudia nini juu yake? Jiridhishe, hapo utasaidika.
Okay. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Caleb Tuongee, kipindi hiki kinakujilia kwa udhamini mkubwa wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Na ibada za mahali pale Mbezi kwa Msuguri ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea, na Jumatano kuanzia saa 10:30 jioni ibada inaanza. Pale kuna kusifu, kuna kuabudu, kuna kushuhudia matendo makuu ya Mungu, na kuna kufunguliwa, na kuna maombi na maombezi mwisho wake. Karibu wewe na familia yako na jamaa zako na rafiki zako, mtafunguliwa. Ukifika pale Mbezi kwa Msuguri, utauliza tu bodaboda, wanapafahamu watakuleta, au ni mwendo wa dakika kama 5-10 hivi utakuwa umefika. Karibu sana. Pia unaweza kupiga simu zinazopita chini ya skrini yako na utapata maelekezo ya kutosha jinsi ya kufika ENCC Mji wa Bwana, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Tunaendelea na kipindi chetu cha siku ya leo kwamba baraka ni nini, au mwanaume na baraka, ndicho kipindi chetu tunachoendelea nacho katika siku hii ya leo. Na nikuulize Mzee Barongo tena swali jingine.
Karibu.
Hii tulikuwa tukieleza kwamba baraka ni nini, lakini kuna kipengele hapa hapa naweza nikakigeuza nikasema baraka sio nini. Baraka sio nini? Yaani maana yangu ni kwamba kuna vitu ambavyo sio baraka, lakini tumevitafsiri kwa uelewa wetu kwamba hiki nacho ni baraka. Kwa mfano, nitakupa mfano mdogo kwamba tumezoea kusikia kwamba baraka ni material things, yani vitu vinavyoonekana. Mtu kama ana pesa nyingi tunajua huyu ana baraka. Mtu sijui ana watoto wengi tunajua hii ni baraka. Mtu ana mabasi sijui 15 tunajua hii ni baraka. Sasa je, baraka sio nini? Ni vile vitu tunavyoviona navyo ni baraka, au kuna vitu ambavyo sio baraka lakini sisi tunafikiri ni baraka?
Labda ndio swali langu nikiliweke sawa kwa mtindo huo.
Hiyo ni kweli, kuna vitu vingine kama wanadamu wanaviona kama ni baraka wakati sio baraka.
Mm. Mm.
Lakini baraka in another way ni baraka ni increasement.
Mm.
Baraka ni increasement. Unapooa alafu mko wawili ukapata neema ya kuongezeka, hiyo ni increasement.
Mm-hmm. Mm. Kupata watoto.
Kupata watoto ni baraka.
Mm. Mm-hmm.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza 22 anasema Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Unaweza ukaona ndege wazidi katika nchi. Kwa hiyo baraka ni increasement.
Mm.
Lakini nikijibu swali lako kwa utulivu,
Mm.
watu wengi wamekuwa wacha tuongee hivyo majority, watu wengi wamekuwa wakipambana au wakitaabika au wakikosa mwelekeo hata kumwacha Mungu kabisa kwa sababu ya kuchuchumilia vinavyoonekana kwa macho.
Mm.
Narudia, watu wengi,
Ndio. Mm.
wengine wameacha mpaka wokovu
Mm.
kwa sababu ya kuiabudu njaa. Matokeo yake wanaenda kuchumilia hata vile ambavyo havipaswi kuchumiliwa ili apone njaa.
Mm.
Hiyo ni baraka ya kipepo ya kuthamini vinavyoonekana tu. Baraka nzuri kama nilivyosema mwanzo ni ile inaanzia rohoni.
Ndio.
Umshibe Mungu, hiyo ndio baraka ya kwanza, kwamba sasa I can manage myself, naweza nikajitawala, mimi mwenyewe najimudu.
Ndio. Mm.
Omba sana hiyo baraka
Ya kujitawala.
ya kujitawala. Omba sana hiyo baraka, omba kwa ajili yako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya ustawi wako. Omba hiyo baraka ya kujitawala. Mimi ni mfanyabiashara.
Mm.
Wacha nitoe mfano wangu, wanasema nawatolea wengine. Mimi ni mfanyabiashara. Wakati nachukua na nimeokoka sasa, naanza kupambana kutafuta wokovu kwa kumaanisha, nilikuwa nakutana na changamoto sana za kidunia, hasa aina ya marafiki niliokuwa nao.
Mm.
Ndio maana ni muhimu sana kuzingatia maandiko yanaposema, Mungu anasema jitenge nao, usiende kwenye mizaa.
Mm.
Hiyo Zaburi ya kwanza mimi kwangu huwa ni ibada hiyo. Kila siku huwa ni ibada, lazima niipitie. Unajikuta umeokoka lakini bado dunia nayo unaitaka.
Umeokoka lakini dunia nayo unaitaka.
Lakini bado dunia unaitaka. Sasa hutaki kutaka
Yaani unataka kutumikia Mungu.
unataka kumtumikia Mungu au Mungu akusaidie, lakini na dunia nayo unaitaka. Yaani kwa maana unategemea wanadamu pia.
Mm-hmm.
Unaweza ukaona.
Mm-hmm.
Maana yake ni hivi. Wewe usimeokoka na principle umefundishwa kwamba bwana mwabudu Mungu peke yake 1 2 3 4.
Ndio. Mm.
Wewe bado unataka kushindana tenda ile, mtu anakwambia tenda utapata, nikupeleke mahala, kimpa milioni 5 tu, wale wengine wote watajaza upumbavu, ukijaza inapita. Unamwacha Mungu kwa sababu inavyoonekana, unakimbiza ile pesa kwa mganga.
Mm.
Unaweza kuona.
Mm.
Sasa Mungu anachanganywa?
Mungu hachanganywi. Mungu hachanganywi kabisa.
Mungu achanganywi, hataki mchanganyo.
Hataki mchanganyo. Mm.
Mungu hataki mchanganyo.
Michanganyo. Mm.
Kwa hiyo unajikuta unapita katika magumu kwa sababu au uko associated na Roho Mtakatifu. Una nguvu za Mungu za kukuongoza ndani. Vinavyoonekana kwako ndivyo thamani. Wenye navyo wewe ndio wa thamani. Wale wasio navyo hata kama wana Mungu, wana utajiri wa Mungu ndani, wanaweza kukusaidia. Yaani wewe mpaka kuwasikiliza ni issue. Lakini yule ambaye ana mali ya kipepo akikupigia simu hata hajakata, wewe ushachukua text ushafika. Lakini yule mwenye Mungu akikupigia masaa 7 anakuambia bwana, mbona ufiki? Nitakuja, nitakuja, nitakuja. Bado hajajitambua.
Mm.
Kwa hiyo baraka ya vitu ni nzuri. Kama nilivyokuambia mwanzo, kitabu cha Mwanzo mstari wa sura ya kwanza 26 nadhani hapo 27 28.
Mm. Mm.
Baraka ya mali ni nzuri kwa sababu Mungu si hajatumbia maskini, hajatumba kuteseka. Yeye ndiye ametupa vyote hivyo. Vikishazaliana huko baharini tukavue tuuze samaki. Vikishazaliana huko chini tupate madini tuuze.
Shazaliana mbao, tukate mbao tuuze. Vyote ametupatia.
Ndio.
Lakini sasa watu hawataki kwenda katika hiyo falsafa ya Mungu aliyotupa. Mungu ndiye ametupa mtaji kushinda chochote kile, hata unaofuata kuwategemea kwa vitu vyao wanavyoviona. Mtaji ni Mungu.
Ndio.
Hakuna kilichotoka hewani, vyote chini ya ardhi. Hii ardhi ndio kila kitu.
Kitu.
Ardhi kila kitu, iwe ndege, unaona ndege inaruka, ndege abiria si 800, iwe kifaru, iwe nini, meli,
Ardhi.
ardhi. Ndio maana mimi nasemaga, nawaombea hata vijana kwamba Mungu awape neema, yani uamiliki kipande cha ardhi. Kwa sababu kama umiliki kipande cha ardhi, hata nyumba utajenga hewani?
Kweli, haiwezekani.
Right. Haiwezekani. Kwa hiyo dawa ya kupingana, dawa ya kuepuka kutamani vitu vya kuonekana, baraka za kuonekana ambazo kwanza Biblia inasema zaliwa kwa muda mfupi, zaliwa upesi. Zaliwa upesi.
Pesa.
Wacha zitokane na Mungu. Kila mtu Mungu amempa karama yake na ability. Unaona? Kila Mungu kampa kila mtu karama yake. Kila mtu, hakuna Mungu ameleta duniani kiepesi pesi bila sababu, hayupo.
Ndio.
Hayupo. Ndio maana kuna mainjinia, kuna mainjinia, kuna categories za mainjinia, kuna madaktari, na katika madaktari kuna makategori ya madaktari, kuna walimu, na katika walimu kuna wahistoria, wa hii, wa hii, wa hii, kuna wafanyabiashara, wafanyabiashara wana category. Zote hizo Mungu alikuwa anajenga, tunajenga mwili wa Kristo katika kila mtu kila alichofanya nini. Hata hapa studio unaona kuna wakameramani, kuna waongoza mtambo, si nini. Hao wote wanafanya vitu tofauti lakini kujenga mwili wa Kristo.
Wa Kristo.
Kwa hiyo una Kristo, huna baraka. Unajilisha upepo.
Okay. Na wanasema pesa sio baraka, lakini baraka inaweza kuleta pesa. Nyumba sio baraka, lakini baraka inaweza kukuletea nyumba. Kwa hiyo ili nipate hicho kinachoweza kuniletea baraka, labda ni kuna siri gani hapa? Sijui kama umenielewa kwamba pesa sio baraka, lakini baraka inaweza ikaniletea pesa.
Pesa.
Pesa sio nyumba. Nyumba sio baraka, lakini baraka inaweza kuniletea nyumba. Kwa hiyo kuna kitu ambacho hapo lazima kiwepo ili hii baraka iweze kuniletea kitu. Hiki kitu ni kitu gani?
Kanuni.
Ni kanuni. Ndio ulisema mara ya kwanza pale.
Nilikwambia tangu mwanzo. Kanuni.
Okay. Kanuni.
Biblia inaelekeza hivi. Ibrahim akatoka katika Ukaldayo na baba yake Tera wakaelekea mahali ambako hapajui. Sawa. Ibrahim alipokwenda kule, Mungu akamwambia hii ardhi hii, hii eneo hili nimekupa wewe na uzao wako utakao upata nimekupa wewe. Je, Ibrahimu aliishia pale au alifanya kitu gani? Ibrahimu, Biblia inasema akamjengea madhabahu. Akamjengea Mungu madhabahu.
Akamjengea Bwana madhabahu.
Ina maana sehemu ile aliyopewa akaona hapana, hii sehemu pamoja kama kanipa. Hii sehemu nyingine, akafuata kanuni.
Akafuata kanuni.
Na akuishia hapo. Unaona anapewa Isaka.
Ndio.
Anaelekezwa ampeleke Isaka kumtoa dhabihu. Akusita. Pamoja kuzingirwa na watu wengi, tena maandiko yanasema kwamba hata mke wake Sara ilibidi amuescape kidogo. Hilo ni somo jingine.
Yeah.
Kwa nini alimuscape Sara? Ni somo jingine pana, ni refu, Akumwambia sasa ni somo jingine, Hiyo kwa wanaume, kama mambo ya wanaume na utawala huko unaweza kukutana nayo.
Hilo ni refu. Hakumwambia na nini. Kwa leo tuliache hilo kwa tuliache hilo kwanza.
Sasa akaenda kumtolea Mungu dhabihu kwa moyo mkunjufu.
Dhabihu.
Nini kilitokea?
Alimbariki.
Alimbariki. Kwa hiyo baraka inaanza na kanuni. Sisi wajibu wetu sisi ni kutia Mungu maelekezo na maagizo ya Mungu.
Ya Mungu.
Mungu kazi yake ni kutimiza ahadi, na ndio baraka. Nimemaliza.
Okay. Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu kipindi hiki ni kwa wanaume, iwe kijana wa kiume au mzee, tunazungumzia wanaume.
Sahihi.
Sasa tunakuja hapa, ni nani anaweza kubariki?
Sahihi. Amen.
Kwa mfano nikitoa mfano mdogo kwa Mwanzo sura ya 27 pale,
Acha tutumie maandiko muhimu.
ukisoma ni habari inayoeleweka tu kwamba Yakobo alibarikiwa na baba yake. Yakobo alibarikiwa na baba yake Isaka.
Isaka.
Sasa ni nani mwenye uwezo wa kubariki hapo? Yani tukiangalia kwa hiyo scenario, labda ni nani anaweza kubariki tukianzia kwenye ngazi ya familia hapa? Ni maandiko marefu kidogo, inaweza kuwa labda sura nzima, lakini
Amina, amina, amina. Nakuelewa. Ni kweli. Hiyo nyepesi tu, wala haina ugumu. Kama Mungu ndiye atoe baraka, Mungu huyo huyo ndiye alimpa Ibrahimu baraka, na Ibrahimu huyo ndiye akatoa baraka kwa wengine, basi kanuni haibadiliki.
Ndio.
Anaweza kutoa baraka Mungu akapeleka kwa watumishi wake alio anointi, watumishi wake nao akaachilia baraka kwetu. Ndio maana akasema zingatia madhabahu.
Ndio.
Utapokelea wapi baraka zako? Kama wewe mtu kuzunguka zunguka tu, yani una formula au mtu kaa kwenye TV tu. Ah, mimi naangalia kwenye TV kwa kweli. Mimi kwa kweli hapo kwenye kanisani mimi sioni hata sababu. Mbona kwenye TV tu na enjoy? Haya, enjoy kwenye TV. Lakini kuna anointing power ambayo kupitia kinywa cha mtumishi wa Mungu aliyekuwa anointed na Mungu mwenyewe. Kwa mfano DM Manase. Watu wengi sijajua, siwasemei watu, lakini nasema tu labda niwajenge watu. Baba DM Manase, namuongelea yeye kwa sababu ndio babangu wa kiroho.
Ndio.
Anapokuwa anakuja ibadani au anapokuja kwenye utumishi, iwe ni ibada au ni counseling, meza ya counseling au chochote, nadhani watu wasidhani kwamba wanakuja tu kimwili mwili. Kuna maandalizi makubwa sana anakuwa amefanya katika ulimwengu wa roho. Kuna maandalizi makubwa sana anafanya katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Kuna kujidhabihu kwa kutokula kabisa, kwa kutokulala kabisa, ili Mungu ampe hiyo package na impact yaweze kudhihirika. Sasa inawezekana tukawa tukuja ibadani tukaona baba alisimama anaombea watu, watu wa manifesti au wanatapika kamba, wanafanya hivi hivi, wakadhani ni kitu cha kawaida tu, chepesi chepesi tu. Sio. Ni ile anointing iliyoachiliwa na Mungu kwa mtumishi wake, akamdhibitisha kwamba you can take this kwa wapi. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaachilia baraka na anaachilia laana vile vile. Kwa hiyo we need to be very careful. Tusiseme tu baraka baraka, lakini tumwike kuna negative yake ambayo ni hiyo kufeli, ukapata hiyo majanga. Mtumishi wa Mungu anaweza kaachilia vyote
Baraka na laana.
na laana. Na nitoe angalizo. Kunyamaza kwa baba yako au kwa mama yako au kwa mtumishi wa Mungu. Kwa mfano umemtendea jambo lisilofaa akanyamaza na akamwambia hata Mungu, Mungu msamehe tu. Nataka nikwambie, Mungu hapimwi. Anaweza akanyamaza, lakini likakukuta la ajabu. Likakukuta la ajabu.
La ajabu.
Na anaweza akaachilia baraka, zile baraka wewe ukaziona ndani ya miaka miwili mitatu hujaziona bado. Kumbe zimeshakufikia tayari. Ila Mungu anasubiri wakati mwafaka, wakati ulioamuliwa kwako wewe. Kwa sababu anajua baraka hizi sawa za Tito kapewa na mtumishi wangu, alright, mimi nakubali. Lakini nikimwangalia Tito hajakuwa kwenye nafasi ya kuzishika hizi akaenda nazo vizuri. Hebu ngoja kwanza nimcheleweshe, nimpe, nimuimarishe, akajue hiki na hiki na hiki na hiki, ili nitakapompa mtaji wa kwenda kuvua samaki, basi asije akazama baharini, ajue jinsi ya kuvua samaki na kutoka nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe. Kwa hiyo baba wa kiroho anaachilia baraka. Tena hasa yule baba wa kiroho aliyeitwa na Mungu. Napenda kurudia ile jambo, aliyeitwa. Mimi nimepita makanisa mengi mengi, na mengine naweza kujiita makanisa, lakini mimi saizi naweza kusema sio makanisa. Na nimetoka kwa makanisa mengine, watumishi wa Mungu wa kweli, wa kumaanisha Mungu awabariki huko aliko. Lakini tukija kwenye suala la anointed man, inahitaji moyo wa Mungu kupambanua tafadhali.
Tafadhali, tafadhali vijana wa kike na wa kiume, nyinyi mna neema kubwa sana sasa hivi. Mna neema kubwa. Kwa nini? Zamani makanisa yalikuwa yanatafuta moja liko Mbagala, moja liko si Kiluvya, moja si, yani distance. Kama shika mfano kama Chalinze ungekuta labda moja Chalinze mzee, jingine si mpakani na wapi huko. Lakini sasa hivi kizazi cha leo huna udhuru. Umezingirwa na ibada kwa kifupi. Simu yako ina ibada, redio zina ibada, television ina ibada, magazeti yana ibada, matangazo yana ibada. Yaani wewe ibada zimekuzingira. Unaona? Sasa unaangukia wapi? Una kisingizio kipi? Jipambanue, tafuta mahali sahihi pa kumwabudu Mungu, muulize Mungu, akikudhibitisha kaa hapo, nyenyekea, pondeka, heshimu, jidhabihu na madhabahu. Alafu hayo mengine yote yatakuwa sawa sawa.
Ndio. Na kuna kitu umeongea hapa, labda niongezee na andiko hapa. Ukisoma Waibrania sura ya 7 mstari wa 7 inasema kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na ukatoa angalizo hapa kuhusu baba yako wa kiroho kwamba uwe makini sana kama mnamfanyia jambo lisilo sawa akanyamaza. Siku nyingine nilisikia mwingine anasema kunyamaza kwake pia kunaongea, sababu ule ukimya nao unaongea. Hawa watumishi wa Mungu wana hekima kubwa sana ya kufanya mambo. Ye kunyamaza kwake kunaweza kuwa pia ni kuongea. Sasa unapotazamia baraka zitoke, kama wewe ni mdogo, unaweza kuwa ni mkubwa kwa umri unamzidi, lakini ukiwa yeye ni baba yako wa kiroho, ni baba. Sasa wewe ni mtoto kwake na unatazamia kupata baraka kutoka kwake, lakini baba yako unajua nimemfanyia jambo ABC na halikumpendeza na amenyamaza. Hii inakuwaje hapa? Hizi baraka zitakuja kweli katika hali hiyo, kwamba baba amenyamaza na unajua umemfanyia kitu ambacho anatakiwa anikemee, lakini amenyamaza, na natazamia kupata baraka ABC lakini haziji. Hapo unatazamia nini hapo?
Ni mtihani mkubwa kwa sababu kwanza mimi namshukuru Mungu sana. Kwa mfano nimwongelee Di Manase. Yeye huwa anajaribu hata hizo hali zikimjia, yeye anajaribu kuyawaza yale mema kwa ajili ya watoto wake. Ukishakuwa na taasisi na jumuiya ya watu wengi, kunakuwa na vichwa tofauti tofauti vingi tu. Sasa yeye mara nyingi hata mimi nikiongeaga naye, yeye baba huwa na mzigo mkubwa hata wa machozi ni kwa ajili ya watoto wake, yani maana familia ya ENCC, familia ya Mji wa Bwana.
ENCC.
Yeye anataka yani watoto wabarikiwe, wawe na amani na kadhalika na kadhalika. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, niwape angalizo ndugu zangu nyinyi mnaangalia katika television na kwingine kokote mtakapokuwa mnasikiliza habari hii. Yeye mtumishi wa Mungu, kusamehe kwake na kwenye, kumbuka mtumishi wa Mungu naye ni mwanadamu. Mwenye majibu ni Mungu. Majibu yake yeye ni Mungu, majibu yako yeye ni Mungu, anayopeleka kwa Mungu ni Mungu. Kwa hiyo yeye kama mwanadamu anaweza akanyamaza na akasamehe kabisa. Lakini mwenyekiti ambaye anakusubiri kwenye kiti cha enzi, yeye ndio waga anapima mioyo. Kwa sababu yeye mioyo yetu anaijua umbali ule. Anajua huyu anafanya makusudi, huyu anamaanisha, huyu ataacha, anajua Mungu anajua. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anaweza akasema nimekusamehe, uwe na amani, uende vizuri. Lakini Mungu akasema huyu adhabu yake nitaipa kizazi chake cha tatu. Naona. Kwani Daudi si ndiye aliua Gibeoni wale? Au ni Sauli? Ni Sauli eh? Sauli ndiye aliua Gibeoni.
Sauli.
Kwa nini Daudi amkute? Alikuwa anakosa gani?
Daudi hakuwa na kosa
Kwa nini amkute?
kwa sababu ya lile agano ambayo Joshua
Mungu huwa anahifadhi adhabu. Mungu huwa anahifadhi adhabu. Anasema nimekusamehe lakini utaadhibiwa.
Kwa hiyo usitazamie baraka.
Yaani ni sawa sawa na wewe Tito, unampeleka mtoto shule.
Ndio.
Umempa ada, ameenda ameila ada, akulipa, amekuongopea ongopea na ile kumbe ada hamna. Mwisho wa siku unashangaa anarudisha na begi vyake na shuruti mpaka kwako, kiki nini, anadaiwa ada. Ada usikupa ada hapo shamba tatema miezi mitatu minne mitano, wewe unaamua kutoa hela nyingine ulipe nini ada, lakini unasema huyu nitampa adhabu.
Mm. Ada.
Kama nilikuwa nampa 20,000 ya pocket money, huyu sasa nitampunguzia itakuwa 5,000 au 8. Ndio Mungu alivyo.
Ili akompensate ile aliyoila.
Sio compensate, yani umpe fundisho kwamba wewe hela uokoti,
Sawa.
kwamba hiyo hela uipate kwa tabu, kwa kiwepesi kama unavyofikiri yeye, lakini pia kumjenga,
Mm. Kumfundisha.
kumfundisha.
Mm.
Sisi wote tuna familia. Sisi wote tuna familia, si ndio?
Ndio.
Na naamini wewe ni shahidi mkubwa.
Mm.
Tunawashaga taa kule ndani, taa za umeme.
Ndio.
Hivi sema ukweli wa moyo wako, anayezimaga taa hasa nani?
Baba.
Wengine wote wataamka, yani kila siku unasema jamani, zimeni taa kwa wakati, zimeni taa kwa wakati.
Azizimwi
Wakikusikia watasema siku wanaacha. Ila wewe ukiamka saa nyingine usemi nao. Zile zote basi zina umuhimu. Chwa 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 chwa. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio unayeumia kwenye nini?
kwenye kulipa umeme.
Kwenye kulipa umeme.
Mm.
Na kadhalika hata maji. Mtu anaweza kwenda bafuni akuta maji, bomba yaharibika hata mwezi mitatu. Sasa bahati mbaya uendagi huko nje, wewe unashangaa bili inaongezeka tu. Siku ukienda unakuta anasema liliharibikaga. Unashika kichwa hivi. Unasema, hivi hawa ni wafanyeje mimi? Kwa hiyo liliharibika, naona kitu cha kawaida maji kumwagika, hajui ni hela hii. Kwa hiyo ndivyo ilivyo na Mungu.
Mm.
Ndivyo ilivyo na Mungu. Unatakiwa kulinda sana moyo wako.
Mm.
Na unapolinda moyo wako, weka heshima sana. Biblia inasema waheshimu baba yako na mama yako. Asiyemheshimu baba yake na mama yake na kufa afe. Kwa hiyo linda sana moyo wako. Mungu akupe neema, uongozwe na Roho Mtakatifu, uheshimu baba yako wa kiroho, uheshimu wazazi wako, uheshimu walezi wako.
Mm.
Napoongea wazazi simaanisha aliyekutoa tumboni tu na kiunoni.
Mm.
Kuna wengine tumelelewa na watu ambao hawakututoa tumboni.
Mm.
Yule tayari ni mzazi wako.
Mm.
Mheshimu ili baraka zako zipate kukujia.
Mm.
Mheshimu. Akitoa machozi, wewe mwenyewe ni shahidi, umeona baba kuna alikulia si wapi, anatuambia Bishop Manase, ile mama sio Ilala sio wapi.
Ndio.
Unaona anavyo na ni upande mwingine, lakini unaona anavyomheshimu, anavyomzingatia, unaweza ukaona ni kwa nini?
Mheshimu.
Kwa sababu ni sehemu ya maisha yake, amechangia yule. Kwa hiyo anajua kumheshimu yule ni kujiongezea pia baraka.
Mm. Sawa.
Iko namna hiyo.
Ndugu mtazamaji wa kipindi cha Caleb Tuongee siku ya leo, kipindi hiki cha Mwanaume na Baraka ni kirefu na kina mambo mengi, lakini leo nataka tuishie hapa. Labda Mzee Barongo, kwa kumalizia, ungependa kumaliziaje alafu fike mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo?
Amina, amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza nimbariki Mungu sana kwa ajili ya kipindi hiki, na Mungu awabariki nyinyi kwa kuona mimi nafaa kuniita katika kipindi hiki.
Mm. Mm.
Kiukweli sisi wengine ni neema ya Mungu tu tuko hivi tulivyo, wala hatukustahili kabisa.
Mm.
Hatukustahili kabisa. Ni Mungu tu. Na ndio maana nasema kwa hakika Mungu akiwa ameshakuchagua tangu tumboni, watapambana na wewe hapa duniani, watakushinda. Watakuvuruga katikati hapa, lakini Mungu kwa sababu alishakuchagua tangu tumboni, wakati ukifika wa Mungu utarejea kwa Bwana. Ndio maana sisi tuko hapa leo tunataka kushuhudia vitu kama hivi. Leo niwatie moyo, baraka zipo na Mungu alishaachia baraka muda mrefu tu, na anaendelea kuachia baraka kile itopo leo.
Ndio.
Hata pumzi tunao sasa hivi ni baraka. Nani anaweza kujipa pumzi mwenyewe? Nani? Hayupo. Macho kuona haya ni baraka. Kukaa na kusimama ni baraka. Miguu ni baraka, mikono ni baraka. Hasa wito wangu mmoja, wote nyinyi mna macho na masikio na mna mdomo. Hivi vitu vitatu hivi vinaweza kufutia baraka kabisa au vikakuinulia baraka kabisa. Chunga sana hizi sense organ tatu: masikio, mdomo na macho. Macho yanaona, yanapeleka transformation ndani ya ubongo.
Kama una Roho Mtakatifu atakupeleka pabaya. Ndio maana wanasema kuna macho ya rohoni na macho ya nyama. Masikio yanasikia. Masikio yanasikia. Kuna masikio ya rohoni. Kama yaongozwi na Roho, haya masikio yatakupeleka kile chochote kile, atakujaza huko. Mimi nitakupa ushuhuda mmoja. Nilikuwa napenda sana mpira. Mimi ni mpenzi wa Yanga. Mungu hajaniweza kupenda Yanga. Nilikuwa naenda mpirani. Kabla ya wokovu yalikuwa naongelewa yote, nilikuwa sisi siyasikia, nilikuwa nasikia na napotezea. Lakini nilipookoka, nilivyokwenda mpirani nikaenda mara ya kwanza, sikuvumilia, nikatoka ningia kwenye gari nikarudi nyumbani. Kwa nini? Yale yalikuwa yanaongelewa pale, yani mimi machozi yanamwagika, machozi, yani roho haikubali kupokea.
Mara ya kwanza ulikuwa huyasikii.
Mara ya kwanza nilikuwa sisikii.
Ulipookoka
Nilipookoka, yani Roho Mtakatifu akasema hiyo sio fungu lako. Siku ya kwanza nikaondoka, nikasema labda tatizo. Nikajikaza siku nyingine nikaenda Taifa Stars na nani, yale maneno ya upupo yanayoongelewa pale, mimi ni machozi tu. Sasa nikasema nalia mbele za watu nakuaje? Kwa hiyo nikatoka machozi kimya kimya kwenye ngazi nyumbani. Mke wangu akaniambia vipi? Nikamwambia nimeshindwa. Akasema mama yangu, ndio maana Biblia inasema hivi, jitenge na wenye mizaa. From that point sijawahi kukanyaga mpirani. Sijawahi kukanyaga mpirani.
Pirani.
Wito wangu kwako unatutazama, pambanua. Pambanua, na kupambanua kuji hivi hivi. Chukua wokovu, karibu kanisa la NC Mji wa Bwana kwa mtumishi wa Bishop Manase DM. Njoo muone atakuwa counseling Jumanne na Jumatano. Njoo Jumatano kwa ajili ya ibada ya ukombozi. Njoo Jumapili ibada ya maombi asubuhi saa 2. Njoo saa 3 nguvu katika neno. Njoo ibada kuu. Acha kujirisha kiburi cha dini. Tulikuwa kwenye dini huko, tulikuwa viti mbele, tunakaa mbele. Njoo mtumikie Mungu, njoo msikie Mungu. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.
Amen. Ndio ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Caleb Tuongee, mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha siku ya leo, lakini kipindi hiki bado kitaendelea kwa sababu tunapozungumzia mwanaume na baraka ni kipindi kirefu kinachohitaji ufafanuzi mkubwa, na bado tunaona tuna mambo mengi hapa ya kuyajadili, ila muda wetu umefikia mwisho. Basi kwa leo tuishie hapa.
Amen.
Lakini wakati mwingine tutakapopata nafasi tutaweza kumkaribisha tena mzee Barongo au mzee mwingine yeyote au mtumishi wa Mungu mwingine yeyote, tukaendelea na kipindi hiki cha mwanaume na baraka, kwa sababu bado mengi ambayo hatujayamalizia.
Amen. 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 Amen.
Basi mpaka kufikia hapa tumefikia mwisho, lakini kumbuka kwamba kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa wa kanisa la ENCC Mji wa Bwana lililoko pale Mbezi kwa Msuguri, mahala ambapo mabaya hayaruhusiwi kuharibu. Na mtumishi wa Mungu Bishop Dr. Manase DM ndio kiongozi wa kanisa lile, na kila siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kama alivyoongea mzee Barongo hapa, tunazo ibada mahali pale, na pia siku ya Jumatano kuna ibada ya ukombozi na uponyaji. Tunawakaribisha wote katika ibada, na pale tutasikia namna ya kumsifu Mungu, tutamwabudu, tutasikia neno la Mungu, tutakwenda kwenye maombi na maombezi, na kila kilicho kifungo cha nguvu za giza kitakwenda kuishia hapo. Kwa hiyo karibu wewe na familia yako na watoto wako na rafiki zako na jamaa yako, pale mtafunguliwa.
Amen.
Namna ya kufika si mahali pagumu. Kishuka hapo Mbezi kwa Msuguri, utawauliza hao wenye bodaboda, unakwenda Mji wa Bwana, wanalielewa kabisa kanisa lilipo. Ni mwendo mfupi tu utakuwa umefika, au piga moja ya namba zinazopita kwenye simu yako na utapata maelekezo ya kina na ya kutosha namna ya kufika ENCC Mji wa Bwana. Basi mpaka hapa ndio tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Mimi ndugu yako Tito Mgweno ambaye nilikuwa nikikiongoza kipindi hiki siku ya leo. Shalom, shalom.